Murang'a muko? Vijana wa Murang'a muko? Nataka mnisikize kwa makini. Tumeongea miaka nenda rudi kuhusu mambo ya ajira ya vijana, lakini kama Kenya Kwanza, kwa mara ya kwanza tutakuwa na mpango maalum ya ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana milioni 5 Kenya, wamemaliza shule, hawana kazi, wako na certificate, diploma, degree na mambo ingine, lakini vijana hawa si ni watoto wetu jameni? Si tumewasomesha? Tusipopanga ajira ya hawa watoto wetu vijana, si watapotea kwa madawa na ulevi? Mimi nawauliza wazazi, jameni, mkubali mwaka huu Kenya Kwanza tumesema tuko na national plan ya ajira ya hawa vijana, bilioni 200 kwa mambo ya kudevelop ile leather industry, textile industry, wood industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, kila kijana awe na kazi ama biashara, ajisimamie, asimamie familia yake na atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Neguo, let me repeat. I want to repeat to the young people of Murang'a County, as I speak to you and I speak to the young people of Kenya, we are saying matters of unemployment are actually an emergency and a crisis in the Republic of Kenya. We have 5 million young people out of school, out of college, and they have no jobs and they have no opportunities. That is why, as Kenya Kwanza, we are saying it is not a plan we have. We have a Marshall Plan on the employment of the young people of our nation. And we are going to deploy 200 billion shillings every year so that we can grow our textile industry, our leather industry, our wood industry, in manufacturing, in agro-processing, in value addition, in housing, so that we can create jobs for the young people of our nation, give them opportunities so that every young person can use their talent, their knowledge, their expertise in driving the economy of our country and in building themselves and their families and in building our nation. Vijana mnanielewa? Murang'a mnanielewa? Jameni, tulikuwa na hiyo mpango katika mpango ya Big Four, lakini nyinyi mnajua vile ilifanyika na Big Four. Ule jamaa wa kitendawili alikutembelea, akakuja akakoroga Big Four, akaiharibu, akatupeleka kwa reggae, alafu akaenda kuturingia huko kwa reggae ati nobody can stop reggae. Lakini mwisho reggae ilisimama, mwisho reggae ilikwama. Ilikwama, haikukwama? Ilisimama, haikusimama? Ndio mtu ya kitendawili awache uganga, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo mambo yake. Neguo, tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie vijana wa Murang'a, hata ile mtu ya kitendawili akikuja hapa hana mpango, hana sera, atakuja hapa aseme vijana TV, vijana tialala, vijana ria, alafu aende. Mimi nauliza nyinyi waungwana wa Murang'a, tukiendelea na hiyo story ya Tibim na Tialala na Hekaya ya Abunuwasi, si vijana wa Kenya watakuja kuzama jameni? Tunakubaliana? Murang'a tunakubaliana? Tumekubaliana? Mwisho, mimi nawauliza, tumekubaliana wera ni wera, tumekubaliana kazi ni kazi. Nyinyi mnasikia pande hii? Tumesema kazi ni nini? Tumesema kazi ni kazi, na ndio tumesema mwaka huu wale wote mnahangaika na mashylock, mnahangaika na Fuliza, tumesema vile tunaweka pesa ya serikali kwa biashara kubwa kama Kenya Airways na zingine, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi mdogo. Tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya nyinyi mnaofanya kazi.
Tutafanya kazi, tutaweka pesa ya serikali kwa wale mnaofanya biashara madukani, wale mnafanya biashara kule masokoni, wale mnafanya biashara hata ya bodaboda. Tumesema tunaweka bilioni 50 kila mwaka kwa biashara ya mwananchi wa kawaida, ili mwananchi aweze kuinuka kutoka chini kwenda juu katika ile mpango ya bottom up. Bottom, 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 bottom. Hiyo mpango ya bottom up. Watu wapi watu ya bottom up hapa Murang'a nione? Tumekubaliana jameni? Na tumekubaliana vile vile ya kwamba tutakuwa na bima. Nyinyi hamutauza tena ng'ombe yenu, hamutauza tena mali yenu, ati mnapanga kwenda kulipa malipo ya hospitali. Tumesema tunaweka bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. Kila Mkenya utaenda hospitalini, utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Wale mnalipa shilingi 500 kwa NHIF saa hii, tumesema tutapunguza ije shilingi 300, na wale hamuna pesa kabisa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya jameni, ili kila Mkenya aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali yote italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Ndugu zangu watu wa Murang'a, nimekuja hapa kwa unyenyekevu na ndugu zangu hawa kuuliza kura yenu ndio tuweze kutengeneza hiyo serikali tarehe 9 mwezi wa 8. Mutatuunga mkono? Mutatuunga mkono Murang'a? Mutatuunga mkono Murang'a? Mutatuunga mkono Murang'a? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja hiyo safari. Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Murang'a, si tumekubaliana tutatembea pamoja jameni? Si mnajua ya kwamba mimi nashindana na ule jamaa, si mnajua ule mtu? Mimi nauliza nyinyi, si sisi tuliungana 2013 tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali 2013 na 2017. Tumejenga reli, barabara, stima na TTI na ingine. Ni kweli ama si kweli? Kwani Kitendawili alikuwa na sisi siku hiyo? Huyu Mama Karua alikuwa na sisi siku hiyo? Si walikuwa wanasema Uhuru na mimi tupelekwe Hague? Mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, mnataka ati twende tukodeshe mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Mimi nataka nimuulize rafiki yangu rais, please bwana president, wewe ni rafiki yetu, sisi ndio tulikuunga mkono. Hawa Wakenya wengi hawa tulikuunga mkono, tulisimama na wewe wakati ulikuwa unataka watu wa kusimama na wewe. Huyu mtu ya kitendawili hajawahi kukupigia kura hata siku moja. Na bwana rais, nasikia saa zingine unasema sisi tumekutukana. Mimi nataka niulize hapa Murang'a, mumesikia sisi tukitukana Uhuru Kenyatta? Tumetukana Uhuru Kenyatta? Mwenye alisema Uhuru Kenyatta ni mlevi, si ni mtu ya kitendawili? Mwenye alisema Uhuru Kenyatta anavuta bangi, si ni mtu ya kitendawili? Mwenye aliita mambo machafu mama ya Uhuru Kenyatta, si ni ule Babu Owino? Si ni ule Junet? Si kina Joho? Ni kina nani walitukana Uhuru Kenyatta na familia yake? Si ni wale watu wa NASA? Si ni wale wanajifanya ni marafiki zake saa hizi? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So tafadhali rais, hatujakutukana. Wale walikutukana ni wale wanajifanya ati wao ni marafiki wako sasa. Ni kweli ama si kweli? Lakini mi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, nawauliza kwa unyenyekevu. Mimi nauliza nyinyi, si sisi ndio tuliunga mkono Uhuru Kenyatta 2013 na 2017? Si Uhuru Kenyatta alituambia ule mtu ni muhoroki? Ama alisemaje? Si alituambia? Mimi nauliza nyinyi, Yaani hata kama tumeishiwa kiasi gani watu wa Murang'a, yaani ati tumekosa mtu ya kutuongoza kwa hii watu milioni 10 tuliungana mpaka twende tukodeshe mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Hapana, hapana, hapana. Unajua hata wewe rais saa zingine uko na mchezo. Yaani unatuambia ati tupigie kitendawili kura? Yaani tumekosa mtu ya kutupigia kwa hii dunia? Hapo rais umetuangusha. Kitendawili hatuwezi, hatuwezi, hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje Murang'a? Si hiyo story tumekataa? Ni kweli ama si kweli? Rais, tunakuheshimu, lakini kitendawili, kazi yetu na kitendawili imebaki moja. Tumuweke kwa wheelbarrow mpaka Bondo aende akiendanga. Ama mnasemaje Murang'a? Huyu mtu ya kitendawili tumfanyaje? Tumuweke wapi? Tumuweke wapi? Tumuweke wapi? Kwa wheelbarrow. Alafu mpaka wapi? Mpaka wapi? Mpaka wapi? Ataenda akingoja ama ataenda akiendanga? Mnasema aende akingoja ama aende akiendanga? Mumesema aende akiendanga? Tarehe 9 mwezi wa 8, mko tayari? Mko tayari? Si mumesikia huyo? Si unajua, wacha niwaambie. Hawa jamaa, wewe mtu ya tarumbeta wewe, wacha. Haya, unajua hawa jamaa tayari wanajua tutawashinda. Ndio unaona wameanza mambo, mara wanasema Chebukati, mara wanasema sijui register, mara wanasema sijui IEBC, mara wanasema Chebukati. Ndio hawa wameanza kutengeneza leaflets ya kujaribu kuchochea Wakenya. Ndio wale wamefika kwa machief, ati machief wafanye kazi ya Azimio. Hawa watu tayari wanajua tutawashinda, wanataka kuvuruga hii uchaguzi. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Murang'a, vile nawaambia Wakenya wote, msikubali hawa watu watuharibie Kenya yetu. Hawa watu tutawashinda asubuhi na wataenda nyumbani na they have no comeback. Tunaelewana jameni? Hakuna Mkenya atakuwa incited. Hakuna Mkenya atachochewa. Sisi tunataka uchaguzi wa amani. Sisi tunataka uchaguzi huru na wa haki. Tunataka Wakenya waamue, kwa sababu sisi ni watu tunaoamini demokrasia. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Juzi rais amesema vizuri, amesema yeye ako tayari kuhand over kwa yule mtu atachaguliwa na Wakenya. Hapo tunamwambia rais tuko pamoja. Unajua zamani walikuwa wanatuambia ati watachagua rais wao na deep state na system, lakini sasa wamegundua wananchi ndio wataamua. Si namna hiyo? Na rais akasema tena jambo la pili, amesema yule ambaye hatachaguliwa waende na yeye nyumbani, si ndio? Si rais mwenyewe amesema ati yule ambaye hatachaguliwa waende na yeye nyumbani? Bwana Kitendawili, umesikia mambo rais amesema. Hakuna kung'oa reli, hakuna kujiapisha, hakuna kupanga maandamano. Tunakumalizia alafu unaenda nyumbani, wheelbarrow moja mpaka Bondo. Ndio jameni? Neguo, tumekubaliana? Watu wa Murang'a tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana jameni. Mwisho, mimi nataka niwaambie machifu wote na wafanyikazi wote wa serikali, sisi tunajua ya kwamba katiba inalinda kazi ya kila Mkenya. Tunataka wafanyikazi wote wa serikali wafanye kazi in a professional manner. Hatutaki wafanyikazi wa serikali wafanyishwe kazi ya siasa ya mirengo na chama, wawe ni watu wa mkono wa chama chochote. Tunataka wafanyikazi wa serikali wawe independent, wawe ni watu ambao wanawafanyia kazi Wakenya bila ya kujali misingi yao ya kabila ama mirengo ya kisiasa ama rangi, kwa sababu tunataka Kenya itaendelea mbele baada ya hii uchaguzi. Ni kweli ama si kweli?
So nawaambia machief and all public servants, chiefs and all public servants, your job is protected by the Constitution. Do not accept to be used to undermine this election. We want you to know that you too are Kenyans, and therefore you should work for all Kenyans as public servants in a professional manner without siding with political sides, so that you can serve all Kenyans equally. And we are telling you, if you refuse these evil instructions, we want to promise you, kama kuna chief ama kiongozi ama mfanyikazi wowote wa serikali atafukuzwa kwa sababu amekataa kutumika kuhujumu uchaguzi, mimi nawatangazia tarehe 10 tutawarudisha kazini na tutawapatia promotion. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja Murang'a? Tumekubaliana? Mwisho, watu wa Murang'a, mnajua ule mtu tunashindana na yeye hana mpango, hana agenda, hana plan. Ni kweli ama si kweli? Kama angekuwa na plan, si angekutana na mimi pale kwa debate? Mulimuona alikuja? Alikuja? Mulimuona? Si alitoroka? Si aliingia kwa nyasi? Kwa sababu hana mpango. Na pale kwa debate angelazimishwa aseme mpango yao, lakini kwa sababu hana mpango na hana sera akatoroka. Na mimi nilikuwa nimemngoja huyo mtu. Ai, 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 ai. Alinihepa. Nilikuwa nimempangia. Nilikuwa nimempangia mbaya sana. Pale angetoka. Pale angetoka. Angetoka hapo akienda hospitali. Nyinyi mnanielewa? Nilikuwa nimempangia maswali hivi. Nilikuwa nataka kuja kumuuliza, wewe mbona unatudanganya unapigana na ufisadi? Wale wezi wa KEMSA walioiba pesa ya wagonjwa bilioni 17 ni marafiki zako, ni watu wako wa familia yako. Mbona mnatudanganya? Mlituambia 21 days watakuwa wamepelekwa kotini. Leo ni miaka 3, hakuna mtu amepeleka kotini kwa kuiba pesa ya KEMSA. Na wewe bwana Kitendawili unatudanganya ati unapigana na ufisadi. Sio ni ukora? Wewe Kitendawili, wewe una operate laundry pale kwa ofisi yako. Wale watu wote wameiba pesa kwa makaunti, wale watu wote wameiba pesa mahali popote, wanapitia kwa laundry yako, unawasafisha, wanakulipa, wanaenda, pesa ya wananchi imepotea. Mtu mwenye anaendesha laundry ya kuosha watu wameiba watu, alafu anasema anapigana na ufisadi. Huyo ni utapeli, si utapeli? Huyu Kitendawili, yeye ni candidate ya wale watu wa state capture walioteka nyara uchumi wa taifa letu la Kenya. Wewe kama mtu ya state capture unaweza kupigana namna gani na ufisadi? Wakati Kitendawili alisikia iko maswali ya KEMSA, ati iko maswali ya state capture, akaingia kwa mchaka akatoroka. Nyinyi mnanielewa? Murang'a mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaambie, kwa sababu unajua alijaribu kusema ati oh, hakutaka kuja kwa debate kwa sababu ako na shida na mimi. Sasa mimi namuuliza bwana Kitendawili, wacha ukora. Ulihepa debate kwa sababu ulijua nitakuuliza maswali, na ulihepa debate kwa sababu hauna sera. Na pale kwa debate huwezi kuja kusema tibim ama tialala. Kwani unaweza kwenda kusema tibim kwa debate? Si utafukuzwa? Alafu hata kama huyu mtu alikuwa na shida na mimi, si angekuja kuongelesha Wakenya milioni 30 walikuwa wanatungoja kwa debate? Si alitoroka? Ni kweli ama si kweli? Sasa mtu ametoroka Mkenya mwenzake kama mimi, akiwa commander in chief, atawezana na Al-Shabaab? Kama umetoroka Mkenya mwenzako, atawezana na Al-Shabaab? Si Al-Shabaab ikifika atakuja amezirai? Si watakuta amekufa tayari? Ama ni aje watu wa Murang'a? Tafadhali watu wa Murang'a, nawaomba kwa unyenyekevu, msikubali tupatie nchi yetu watu ambao hawana mpango, watu ambao hawana sera, kwa sababu Kenya hii iko na vijana milioni 5 hawana kazi, iko na wafanyabiashara milioni 15 wamewekwa kwa CRB kwa sababu ya madeni. Bei ya unga ndio ile imefika 230, bei ya mbolea ndio ile imefika 6500. Mi nauliza nyinyi, Tukipatia mtu mwenye analala half the time hii kazi, si Kenya itakwama? Itakwama, haitakwama? Mimi nawauliza jameni, mtatupatia nafasi? Mtatupatia nafasi ya kuendesha Kenya? Twĩ hamwe, tuko na kura zenu. Nawaomba watu wa Murang'a kwa unyenyekevu, naomba kura zenu. Kwa unyenyekevu naomba kura zenu. Murang'a naomba kura zenu. Murang'a naomba kura zenu. Naomba kura zenu Murang'a, kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa. Mutanipatia kura zenu? Hebu nione kura ya hustler hapo, nione kura ya hustler. Jameni, mutatupatia gavana hapa. Gavana nani? Huyu nani? Huyu Irungu Kang'ata. Mnasema Irungu Kang'ata. Na huyu mwingine mtaamua. Tuko pia hapa na Irungu Nyakera, ako area, si ndio? Asante sana bwana Irungu Nyakera yuko hapo. Sawa sawa. Mutatupatia wajumbe vile vile. Thank you very much. Mutatupatia women rep. Huyu Betty Sawa anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Ala, tuko pia na gavana anatafuta kiti ya gavana, Bwana Irungu, eh? Ati? Wamae, huyo Wamae, huyo wa maji. Hebu nione nduru ya mtu ya maji. Asante sana. Tuko pia na huyu mrembo anaitwa Betty A Sawa. Huyu Betty A Sawa anatosha ama hatoshi? Tuko hapa pia na ndugu yetu anaitwa Joe Nyutu, anatafuta kiti ya seneta. Hebu nione kura ya Joe Nyutu. Tuko pia na Mama Mary wa Maua wa kutoka Maragua. Wapi nduru ya Mama Mary wa Maua jameni? Tuko hapa na shujaa wenu anaitwa Alice Muthoni Wahome Nyoro kutoka kule Kigumo. Wapi nduru ya Munyoro jameni wa Kigumo? Hapa tuko na Daktari Mugo. Daktari Mugo, wapi nduru ya Daktari Mugo? Asante sana daktari. Na tuko hapa na Kihungi, wapi au Kihungi ako mbele, ako huko mbele. Sawa sawa. Na tuko na MCA wetu, huyo muungwana MCA anaitwa Kamwangi. Basi, wacha nichukue nafasi hii. Tuko na ndugu yetu shujaa, muungwana, mtu wa bidii, mtu wa kujitolea, Ndindi Nyoro. Wapi nduru ya Ndindi Nyoro jameni?
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Itonga ciakwa cia Kiharu. Ngai wa muoyo amũrathime. Tũnyorokie Kiharu. Asanteni sana, sana, sana. No njũrie na gĩtĩo Arĩa twĩna bango tũige thĩ, nĩ makwaria othe, nĩ magũtambũricwo, tũige thĩ nĩ ũndũ wa arĩa me harĩa thutha na gĩtĩo mũno. Tuweke chini tafadhali, tuweke chini kwa sababu kuna watu wako nyuma. Kwa heshima sana bro, tuweke chini kwa kamera iria ciĩ harĩa. Harambee! Niĩ ngwa wa nĩ kanya karĩa mwĩhete ga kũmũrũgamĩrĩra ta MP wake gwĩka. Ndĩrakena tondũ nĩ atũhotithĩtie gwĩka maingĩ ma maũndũ hanini, tũcoke tũthiĩ na mbere. Wakati nilikuwa nachaguliwa hapa Kiharu, niliomba hawa wadosi wangu ya kwamba tutatengeneza barabara. Mheshimiwa Deputy Rais, wacha nikuhakikishie, na hawa watu wa Kiharu wanajua hakuna wodi ya Kiharu ambayo hatutajenga barabara ya lami. Tumeanza Lokotwedi, tukaanza hapa Uhi, tukaenda mpaka kule Merira, ukipitia pale Muthigiriri na kuma Muthigiriri nginya Kambirwa, kutoka Posta pahali inaitwa Mugeka. Basi na serikali ikipata pesa, hiyo barabara itaisha. Kwenda pale Wangu Ward tunajenga hii barabara ya kutoka Maragi, although tumeanza pale njia tano, harĩa hetagwo njĩra ithano, na tumejenga hiyo barabara mpaka Gatheru na mpaka pale Withaga, na kutoka Wajengi pia tumejenga hiyo barabara mpaka Karuri. Na watu wa Mugoiri pia mnajua, wakati tunajenga hiyo barabara ya pale Maragi ama Withaga, kuma handũ harĩa hetagwo Gĩtuto, nĩ twaringirie bara ĩyo nginya Gĩtiri na nginya Kahuro na nginya Gĩthagara, na bara ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ kũrĩka. Nakuo kuma Mĩricũ no tũthondeke nginya kũrĩa Nyokanyoko ũgereire Kĩagũthũ, guothe nĩ kũnyorokia. Tũnyorokie Kĩharũ, pale Muraradi ya ACK kwenda Gatara, kwenda mpaka Kaganda na Kagaa, na inaendelea, iko karibu kutokea pale Kagaa. Na pia tuko najua kuna watu mainjinia ground wanafanya maneno ya kuanza barabara ya kutoka Gathaithi kuja kwenda mpaka Kahatia, na hiyo inaendelea. Tafadhali tuache kusukuma hawa wadosi wangu, tafadhali. Hawa ndio wadosi wangu, tuweke pole pole. Asanteni. Nĩ ngathĩ maraiga nĩguo andũ marie, na nĩ makwaria. Kiharu. Merira irrigation. Ma Mĩricũ Mũrika. Kũrĩa Mũraradia no twĩkĩrĩte ma kũnyua, na nĩ hĩndĩ maĩ ma kũrĩa Wangũ marathiĩ na mbere nĩguo andũ othe a Kĩharũ makorwo mena maĩ ma gũtahia hau nja tapu-inĩ. Na wodi ciothe cia Kĩharũ na iria tanagweta nĩ tondũ wa kũrĩkia. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Deputy Rais, nataka usikize hii. Hawa wadosi wangu, mimi nikiomba kura, niliwaambia mimi nilikuwa nasoma viatu thera school fees kuria thomithia. Na ngĩmera no nyende tũkarora gĩthomo na njĩra njega, na nĩ ngũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre ndagĩka ĩmwe ndĩmũtarĩrie maũndũ marĩa twĩkĩte maũndũ-inĩ ma gĩthomo. Wa mbere, nĩ tũgererie kũheana basarĩ na ũiganania ũrĩa tũngĩhota, no nĩ njũĩ mwaka ũyũ tũtiheanĩte tondũ twatũmĩirwo mbeca nuthu, na nuthu ĩyo ĩngĩ yoka nyanĩrĩre tũiyũrie basarĩ mweri wa 9 tũheane na ũiganania o ũrĩa tũheanaga. Mwena wa mathukuru naguo nĩ mũĩ ciothe cia Kĩharũ na tairo kana itirĩ? Tunanyorokia mashule, mashule imenyoroka. Mashule zote za Kiharu ambazo ni 112 ciothe nĩ thiĩte, nĩ twĩkĩrĩte tairo kuma kũrĩa kĩanda Roko 20 na wodi ciothe cia Kĩharũ Nĩtwĩkĩrĩte tairo thukuru ciothe cia Kiharu.
Asante.
Nikienda kumaliza boss, dakika moja peke yake. Najua tumesukumwa na wakati. Na pia tumeanza shule mpya. Tumeanza pale Kaberwa Secondary shule mpya. Kiaderi Secondary Gakure tumemaliza mjengo. Pale Kabwe tunaanza shule mpya. Tumeanza Gitaro shule mpya. Na tunataka tuanze hapa. Na nĩ irathiĩ wega. Rĩu ngĩrĩ Ruto. Nĩ mwendete Ruto? Nĩguo igue rĩ, kwa marĩtwa matatũ rĩ, president ũrĩa tũrathura wa gatano etagwo atĩa? Eta mahinda marĩa mũtanyonete gũkũ, githĩ mũtinyonaga nayo? Mũrata wakwa rĩ, thigari ikĩandĩkanwo rĩ, githĩ ndirĩ o hau? Ndirĩ o hau. Ngahuria twa Kĩharũ Kenya Port makĩandĩkana rĩ, githĩ ndirĩ o hau? Ngahuria twa Kĩharũ ngarehe. Njamba ĩno ĩkĩandĩka andũ anene thirikari rĩ, githĩ ndirĩ ĩkoragwo ro hau? Rĩrĩa mwanjaga gũkũ nĩ mũranyitĩrĩra macinani, nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũ pas Kiharu tonye na tunaambiwa unga ati mnanunua unga shilingi 100. Hiyo unga inapatikana? Inapatikana. Ati ananunua unga moja ama kubwa hapa kwetu. Nĩguo andũ aitũ tũnyorokie Kiharu. Ruto.
Asante sana. Wacha nimuite huyu muungwana anaitwa Irungu Kang'ata.
Wangapi wamesema tunachagua juu pale juu? Okay, hau nĩho tũrĩ. Tũrĩ a Ruto. Tũrĩ a Ruto. Your Excellency, tukipata hii serikali, nataka tutengeneze International Stadium pale Mombi. Iko kiwanja ambayo tulipiga an international stadium. Number two, Your Excellency, tunataka tuinue hawa vijana, hawa kina mama, tuwapatie kadi ya N Excellence. Sisi watu wa Murang'a tutakupatia 100%.
Wacha niite Deputy Captain wetu Rigathi Gachagua.
Mũkaumĩra ũguo nĩ kwenda ĩno guo Ruto ĩno yarĩithagia ngũkũ ĩno ĩrahĩtwo nĩyo mũrenda ĩno nĩ ĩno angatio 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 nĩ aigana marauga nĩyo andũ a Murang'a andũ aitũ no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona matwenderia mũtu merĩ mathate ona maguta ma kũruga irio marema kũgũrĩka thabuni ũkagĩa goro gũkĩra karaĩ makongerera nginya cumbĩ no tũkauga ũritũhĩte Ngai arĩ okĩ Ngai arĩ okĩ njamba nĩ ĩno ĩno ĩtagwo Ruto. Wacha nione kura ya William Samoei Ruto, kura ya William.
Andũ a Murang'a nĩ mũgũtũhe jeshi itũ ya wĩra ya kĩama kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩa Irũngũ Kang'ata, kĩa Ndĩndĩ Nyoro, kĩa Alice Wahome, kĩa Senator gwĩtwo Nyũtũ, kĩa Betty Sawa, nĩkĩo kĩama kĩanyu, nĩkĩo kĩama kĩanyu. Reke nyone andũ a UDA, andũ a UDA, andũ a UDA. Harambee! Ndauga UDA mũkauga nĩ wĩra. UDA! Ndauga wĩra nĩ wĩra mũkauga mbeca mũhuko. Wĩra nĩ wĩra. Asanteni. Mwathani amũrathime. Asante sana.
Kuna muungwana hapa anaitwa Benson. Ameniuzia hii kitu. Hii kitu mzuri sana. Benson, pesa ngapi? Ati 10,000? Hapana, hapana, hapana. Bei ya jioni, fanya bei ya jioni. Shilingi ngapi? Haya, wacha nitawachia Ndindi Nyoro 50,000. Alafu uende ufanye hiyo kazi yako. Haya, wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah.
Kiharu na Murang'a nĩ inyuĩ nĩ mũtuĩte itua, nĩ mũtuĩte itua, nĩ mũthuri ũyũ mũratũire kũrĩa Kiambu araugire nĩ kathuri atĩ mũthuri nĩ ũrĩkũ inyuĩ mũĩ ũrĩkũ mũthuri nĩ ũrĩkũ mũthuri nĩ ũrĩkũ? Na githĩ ũguo toguo tũgĩtũrĩte tugĩte kaba mũthuri ũyũ Murang'a nĩ mũtuĩte itua biũ.
Haya,
Asanteni sana nĩ ũndũ wa mathaa.
haya, 1 minute. Wewe Irungu Nyakera, panda hapo 1 minute. Alafu
Asante, asante sana Deputy President. Mũrĩega ithuĩ haha ta Murang'a nĩ tũtuĩte matua atĩ president witũ nĩ William Samoei Ruto. Tũng'ondo itũ nĩ twĩtĩkanĩtie na Your Excellency maũndũ marĩa ithuĩ tũrenda gũkũ Murang'a no mana.
asante,
Wa mbere, mũrĩmi arorwo. Wa kerĩ, mbeũ njĩthĩ irorwo. Wa gatatũ, maĩ gũkũ gwitũ Murang'a marorwo. Na wa mũico jeshi ũguo tũkugĩte. Na niĩ ngĩrĩkĩrĩria, niĩ ndĩrarũgama kĩa gavana andũ aitũ, na ũrĩa tugĩte twĩ Kenya Kwanza, twĩ Kenya Kwanza, na gũkũ gwitũ ũrĩa tugĩte niĩ gũtirĩ thuti ya UDA, ithuĩ tũrenda thuti ya Kenya Kwanza na Ngai wa muoyo.
asante, asante.
Asante sana.
Haya, Kairago wa Mae akaribu T E sawa, E sawa. Wapi nduru ya huyo mrembo?
Asanti sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Murang'a nĩ UDA, Murang'a nĩ Dr. William Samoei Ruto. Mweri 9 wa kanana ndĩmũhoe na gĩtĩo, nĩ mũkahe kura, nĩ mũgokĩra tene tũgathure Ruto, nĩ mũgokĩra tene tũmwĩre tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, tũgathure Ruto. Asanteni sana, Mungu abariki Beti yake.
Haya,
Asanti.
Joe Nyutu, 1 minute.
Asante sana Your Excellency Muriega Murang'a. UDA. Kazi ni kazi, njĩtagwo Joe Nyutu wa Ruto. Ndĩrenda gũtuĩka seneta ngarorage indo cianyu itikahũthĩrwo ũru nĩ gavana. Githĩ ti wega hau? Mwathani agocwo. Twakinya next week na ũrĩa tugaga Ruto ha seneta tukauga Joe Nyutu senator.
Senator Nyutu Center. Senator, asante sana.
Tuko na MCAs wetu, tuko na MCA John Kamau Gaichanjiru, tuko na Francis Ki, tuko na Samson Mukora wa Kangondo Kangondoine, tuko na Peter Morege wa Moroka, tuko na Simon Mwaura wa Ng'araria na tuko na Naomi Nyambura wa Rosho. Sawa sawa, wacha tusikie ndugu yetu Wairago Wamae.
Asante sana, President of the Republic of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto. Andũ a Murang'a, andũ a Metumi, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũyũ nĩ Wairago wa Maĩ, kwaũra kwaũra. Your Excellency, uliponifundisha kazi nilikuwa kwa national government, nilikuwa naitwa Irungu na ndio ukaniita Irungu, lakini nilipokuja Murang'a wameniita Wairago wa Mai kwa sababu ile miradi yote ya maji iko Murang'a ni mingi, na nataka niimalizie nikiwa gavana wa kaunti hii ndio tuweze kutoa mashida za wananchi wa Murang'a. Kĩrĩa ndĩroria andũ a Murang'a nĩ rĩrĩ, twaũre mathĩna maku na William Samoei Ruto akuwe president wetu, ndio hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tuko na MCAs wetu wa hapa Kiharu, Rosemary Wagodhe wa kutoka Gaturi. Wapi Rosemary? Haya, Bernard Rwere wa Mbiri. Wapi huyo mtu wa Mbiri? Asante sana. Tuko na John Waga wa kutoka Mugo, Esther Wanjiru wa kutoka Muraradia, na tuko na Charles Mashigo wa kutoka Township. Wapi huyo Mashigo? Very good. Tuko na Grace Nduta wa Kanyenyaine, na tuko na Moses Moshiri wa Mogoro, na tuko na Kenneth Kamau wa Rwathia. Sawa. Na tuko kule Mathioya, Edwin Mwangi wa kutoka Gitugi, na Joseph Kimani wa Kamaria, na Morris Thuku wa Keru. Sawa sawa, tuko pamoja jameni. Haya, tuko na Hilary Muigai wa Ichagaki, Kennedy Kinuthia wa Kamahuha, sore, Laban Jaramba wa kutoka Kambete, Elizabeth Wamboi Kimorori, na Thomas Mutetu wa kutoka Makuyu, na John Mwangi wa kutoka Ngenda. Kule Kigumo tuko na Isa Njoroge wa kutoka Kahupo, Moses Macharia wa kutoka Kangare, Joseph Cairo wa kutoka Kigumo, Liz Muthoni wa kutoka Kinyona na John Mwangi wa kutoka Mutithi. Hawa ndio washujaa wetu MCAs wa hii area. Basi hapa si mnajua mrembo wenu huyu mama anaitwa Alice Wahome, na tuko na Saimo hapo, mtu wa MC Secretary General, na mama Mary wa Maua. Ndugu zangu, wapi huyo MCA Township Jacinta wa CCK yuko hapa pia. Wapi Jacinta? Asante sana mama Jacinta. Basi ndugu zangu watu wa Kiharu na Murang'a, mimi nataka niwashukuru sana kwa kunipatia huyu kijana anaitwa Ndindi Nyoro. Huyu kijana wenu Ndindi Nyoro, mimi namfundisha hii kazi hapa mbele. Huyu kijana atakuwa anasimama mahali mimi nimesimama. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na mimi nitanyorosha huyu kijana akae sawa sawa, na ni kijana mwenye bidii. Mtamrudisha Ndindi Nyoro jameni kuwa bunge? Nyoro, nione kura ya Ndindi Nyoro. Na hao wabunge wetu mtatupatia kwa chama ya UDA. Hebu nione wala anasema ni harambee, harambee. Murang'a tunawapenda sana jameni, tunawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amrathime, Mungu awabariki sana. Kubali tarehe 9 mwezi wa 8 tutatembea pamoja.
Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki, tunawapenda sana and we love you, the great people of Murang'a. Thank you very much. Haya, tuko na Bwana Geshini, tuko na Geshini ambaye ni MCA wa Wango. Asante sana Bwana Geshini, thank you very much.